Sasa niko kwenye ndege ya shirika la ndege la Ethiopia. Nimepanda, inaondoka katika dakika 15 zijazo. Naelekea Addis Ababa. Kutoka Addis Ababa nitaenda Vienna, Austria, na kesho asubuhi saa 2:15 nitakuwa Brussels, Ubelgiji. Kwa hiyo nakwenda Ubelgiji.
Vipi uliweza kutoka ulipokuwa? Maanake mara ya mwisho tumezungumza na wewe uko katika nyumba ya balozi wa Ujerumani na kukawa kuna matatizo ya wewe kutoka hapo. Umewezaje kutoka?
Kwanza mabalozi, maafisa wa kibalozi wa Ujerumani, wa Ubelgiji, wa Marekani na nchi zingine wamekuwa katika majadiliano ya karibu wiki nzima na serikali ya Tanzania ili kuniwezesha kuondoka kwa usalama. Ukumbuke kwamba sikuwa hata na passport. Passport niliyokuwa natumia ni zile za zamani ambazo zimeisha matumizi yake. Kwa hiyo nilihitaji passport mpya na hiyo passport niliipata jana na leo niko safarini. Kwa hiyo mazungumzo kati ya mabalozi walioko Dar es Salaam wa nchi za nje pamoja na serikali ndiyo yameniwezesha kuondoka nchini kama anavyoondoka sasa.
Na unaondoka Tundu Lissu kama nani? Kama mkimbizi unayeikimbia nchi yako baada ya yote, au ni kama kwenye ziara maalum?
Naondoka kama raia huru wa nchi yangu. Mimi sio mkimbizi, sijaomba hifadhi yoyote mahali popote. Ninakwenda Ubelgiji kwa sababu kama unavyofahamu niliishi Ubelgiji kwa miaka 3 kabla ya kurudi nyumbani mwezi Julai, na nina ruhusa ya kuishi Ubelgiji. Kwa hiyo narudi Ubelgiji sio kama mkimbizi, narudi kama mkazi wa Ubelgiji. Na nahitaji kwenda kuonana madaktari wangu, lakini vile vile naenda Ulaya ili kwenda kujipanga upya, kukaa na kuzungumza na jumuiya ya kimataifa juu ya masuala ya Tanzania kuanzia sasa kwenda mbele, masuala ya uchaguzi mkuu yaliyotokea na maana yake ni nini kwa nchi yetu na kwa jumuiya ya kimataifa. Kwa hiyo ni ziara ya kikazi.
Kwa maana nyingine ni kusema kwamba unaendeleza harakati ambazo ulikuwa unazo, si kwamba unaziacha Tanzania hivi sasa unakwenda zako Ulaya na kumalizia Ulaya.
Hiyo ni sawasawa kabisa. Naendeleza harakati, mapambano yanaendelea. Ni uwanja wa mapambano tu ndio unabadilika kidogo. Nimeulizwa wakati naondoka na watu, nikawaambia jamani, mimi ni kiongozi wa chama, nitahudhuria vikao vyote vya chama vinavyonihusu kwa njia ya mtandao. Nitaendelea kujishughulisha na masuala ya Tanzania, naenda kuzungumza, naenda kufanya kazi na masuala ya nchi yetu huko nitakapokuwa kwa muda unaokuja. Kwa hiyo sikimbii nchi, sikimbii mapambano, ni kwamba tunabadilisha uwanja wa mapambano na mbinu za mapambano.
Lakini mwingine angeweza kusema Bwana Tundu Lissu kwamba ni kilio kilichopoteza mwangwi wake tena, manake unakwenda kupambana ukiwa nje ya nchi yako. Ni kama vile wavyosema Waswahili, fimbo ya mbali isiyoweza kuua nyoka.
Wanaosema hivyo hawaelewi tu historia ya mambo haya. Mimi sitakuwa mtu wa kwanza kwenda kufanya harakati nje ya nchi. Nilikuwa nawaambia watu fulani jana, ukiangalia viongozi karibu wengi katika historia ya nchi zetu hizi, katika historia ya dunia, wamekuwa wakimbizi wa kisiasa katika kipindi kimoja hadi kingine. Kina Museveni walikuwa wakimbizi wa kisiasa Tanzania, Obote alikuwa mkimbizi wa kisiasa. Wako wengi tu, kina Samora Machel, kina Joaquim Chissano, kina Robert Mugabe, kina Sam Nujoma, Thabo Mbeki. Unajua hata Nelson Mandela alikimbilia uhamishoni kipindi fulani mwaka 60. Kwa hiyo kukimbia kutoka nje ya nchi ili kwenda kuendeleza mapambano ni sehemu mojawapo tu ya mbinu za mapambano. Mapambano haya sio ya ndani tu, ni mapambano ya kimataifa vile vile, na tunahitaji kujenga mahusiano na jumuiya ya kimataifa, tunahitaji kutengeneza mahusiano urafiki na jumuiya ya kimataifa, tunahitaji kutafuta kuungwa mkono na jumuiya ya kimataifa, na nachoenda ni kufanya hicho hicho, kwenda kufungua uwanja mpya wa mapambano ya kudai demokrasia kwa ajili ya nchi yetu nje.